Washikaji vipi? Kama kawa. Wewe mnakaa maskani mnajua kinachoendelea. Yaani dua mwizi.
Dua mwizi.
Eh.
Kaiba nini?
CD Kwa promo.
Kwa nani? Kwa mpaka sasa hivi ipo wapi?
Yuko polisi. Yaani sasa hivi kashakamatwa na promo kapigwa kisago kaenda polisi. Cha msingi tuondokeni bwana.
Dogo vipi, mbona uko hapa?
Leo sijaenda shule kwa sababu jana mwalimu amenipiga kwa sababu sijaandika kazi yake, ndio maana leo sijaenda shule.
Tatizo dogo mtoro. Kipindi kile mimi mwezi nasoma, father kanisomesha sana. Mimi nimeenda shule mpaka sasa hivi na kazi yangu mimi. Kwa dogo wewe angalia maisha yenyewe sasa hivi so kama hali ya mwanzo. Kwa mimi dogo mimi na sifa zangu sasa.
Poa basi.
Sasa mwanangu mimi kuna neno moja yani sasa hivi yani shamba nyewe kwa mashambani huko hata kueleweki. Yaani kuna vitu vinaitwa vipanya hivi yani vimetoa chakula vyenyewe vyote. Sasa mimi nashangaa sio hata tutafanyaje sio. Kuna vitu vinaitwa panya hivi yani vinatoa vyakula vyenyewe yani miche yenyewe yote imeenda pale imekuta iko nje yani kila kitu kiko nje. Mama nimemwambia utanishauri nini mama kuhusu hiyo, lakini hajaniambia kitu chochote. Sasa mzazi unanishauri nini?
Yaani ile juzi ile mwenye mama kanipitia pale pale kijiweni kwanza mzee chele pale. Anaita ndoke shamba kidogo tukaangalia ile mazao tuliopanda. Tumeenda kule wale panya wametoboa toboa wale panya buku wamepita hadi ndani mle wametoboa toboa wanadhani kama shimo tu. Yaani wanatoboa toboa tu nadhani kama nini zile nani zile. Hata sokoni yani kusema tuzipeleke hata haziwezi kutoka.
Sema nini da? Nishakumbuka. Kuna mzee fulani anaitwa mzee Kinyeketengwale hapo chini hapo bondeni hapo tunamkata yule.
Yule bondeni pale.
Eh, yule mzee yule. Yaani kila siku bwana nikipita naona vitu vyake vinastawi na kila siku anachukua vyakula anapeleka sokoni na anauza kama kawaida anapata kila kitu. Na nikipita pale nasikia dawa kila siku zinanukia hapa.
Inatoka kweli.
Sasa mimi nashangaa yule mzee anaweza kawa anatumia dawa yule kwa vitu tumfuate yule.
Kwa hilo mimi nakuwa ni hapo tutaenda.
Sema nini da? Tumekaa hapa mida yote hapa. Kee hata ipo vizuri. Kwani kee vipi una nini? Au yule demu juzi pale ndipo kisimani bado tukaona kakumwagia maji yule.
Sio hivyo. Mimi sikilivu kabisa nyumbani. Wazazi wangu wamesafiri. Wazazi wangu wamesafiri, wameniaga. Wameamka asubuhi tu. Funga vilago vyao wanaondoka.
Umeenda wapi tena?
Wameenda hapo kijiji cha kati hapo mjini hapo wanasema wenyewe. Unaona? Wameenda wameniaga, wameacha chakula cha maana cha kutosha, nimekaa nao majirani pale. Nakula kula. Sasa kinachoshangaza, nimeachiwa nyumba. Nyumba ni kubwa. Sasa nyumba ni ndogo. Siwezi kumiliki ile nyumba. Hiko ndicho kinachonishangaza.
Sasa mimi yani mimi msela wako mimi. Ndio nyumba ilipo la kiasi gani au mpaka wewe mwanangu mpaka unakaa peke yako? Kwani kupo vipi?
Nyumba kubwa yani. Nyumba kubwa. Nyumba kubwa tukitaka hata tuondoke tukae, tunaenda kukaa. Panga mishe zetu. Fresh.
Basi mimi nitakusaidia basi.
Mama KK, baba KK.
Wafanyaje mama wake kama mama tunafanya bwana.
Fanyaje sema basi.
Panya bwana uongee kitu unaongea
Kila siku mwanangu analeta watoto wako mama tulize simu roho bwana.
Sema basi tujue haraka na sisi.
Amekufa.
Eh?